Na mpenzi mtazamaji wa Shabani TV popote ulipo, ni Suleiman Salum kwenye mic. La kwenye pitapita zangu nimekutana na mtumishi wa Yesu hapa, ukitaka kumuita atajitambulisha mwenyewe kidogo, nijitambulishe. E bwana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Unakuaje?
Fresh kabisa, Kama kawa kabisa.
Kama kawa. Karibu sana kwenye vibwagizo vya Shabani TV na karibu sana kwenye TV yetu, na tungetaka kufahamu, sijui unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Last Born.
Last Born.
Ya, msanii wa Yesu.
Last Born, msanii wa Yesu.
Yes.
Kwa nini ujiite Last Born? Tungetamani utufungulie kwa nini uitwe Last Born.
Niliona ni jina ambalo linaendana na mimi kwa sababu mimi kwenye tumbo ya mama mimi ndo wa mwisho. Unaona, nikaona acha nigeuze niitwe Last Born.
Okay.
Yeah.
Pia nimesikia unajiita kwamba wewe ni msanii wa Yesu na tungetaka utufafanulie kwa nini ujiite msanii wa Yesu?
Msanii wa Yesu, kumbuka kuna wasanii wa kidunia.
Ndio.
Ya, unaona, kuna wasanii wa kidunia juu ya kina Nyago, unaona. Sasa nikaona hapana, au ni wa kidunia na wote wanaitwa wasanii.
Ndio.
Ili tusiwe tunafanana, acha nijiite msanii wa Yesu.
Okay.
Ya, ndio nilivyoona.
Okay. Niseme kwamba nimeelewa na ufafanuzi wako kidogo nimeufuatilia, ni vizuri, na bila kukuchelewesha, ningetaka kujua mawili matatu. Umejiita msanii wa Yesu, na mtu akishajiita msanii, yani hapo kuna tayari kazi ambayo anaifanya.
Yes.
Sasa tungetamani kujua katika usanii wako ni kazi ngapi ambazo ushawahi kufanya kwenye kazi hizo?
Mimi na kazi moja ya kwangu na kolabo moja.
Ndio.
Ya.
Kuna kazi moja ya kwako na kolabo moja.
Ya, na kuna kazi nyingi sana bado sijaposti.
Ndio.
Ya, nasubiri kipindi kifikia ndo niposti.
Hiyo kazi moja ambayo ulifanya peke yako, je, umeshafanya na video na tayari ipo YouTube au vipi?
Ya, video, yes.
Kila kitu yani umeshakamilisha.
Kila kitu kabisa.
Na kuhusiana na wimbo ambao umeshirikishwa kama ulivyosema, na watu wangu wa watazamaji wa Shabani TV popote walipo wangetamani kujua ni channel ipi ambayo unaipostia kazi zako?
Channel ya Last Born. Kuna kipindi nilipokuwa Free Voice, nilipostia kwenye account ya Free Voice. Wimbo wangu wa kwanza mimi kuimba Unaweza.
Ndio.
Ya, nilipostia kwenye account ya Free Voice. Ya, pia kuna collab ambayo nilipata na jamaa fulani wa Marekani, Asensio. Ya, alipostia kwenye account yake kwa sababu yeye ndo aliniita.
Hapo hapo nimesikia kidogo umedai kwamba kuna ngoma ambayo umetoa unasema kwamba inaitwa Unaweza.
Yes.
Uliposti kwenye channel ya Free Voice.
Yes.
Ya, kama sijaelewa wewe unatumika kwenye lebo au ni msanii wa kujitegemea? Ningetamani kujua hapo vizuri.
Ya, acha nifunguke. Ya, mimi kwa sasa sipo kwenye lebo ya Free Voice.
Asante.
Ya, na kutokana na mambo nilivyoona tu, ya ndio nilivyoona mpaka sasa hivi sipo kwenye lebo ya Free Voice. Niliongea na viongozi, wakasema basi dogo toka, hamna shida. Unaona? Ya.
Okay, vizuri. Usiseme kwamba kwa nini unaingia sana, hapana.
Yeah.
Ningetamani nipate hata kidogo daku kuhusiana hapo kutoka kwenye lebo. Je, ulitoka kwenye lebo, uliona tayari wewe una uwezo wa kujitegemea, kujiendesha, sijui hivi na hivi, ushajipata? Tungetamani kujua, maana ni kweli kama ulivyosema kwamba wimbo wa kwanza ulipost kwenye channel ya Free Voice, na Free Voice kama ninavyoelewa ni lebo ambayo inasimamiwa na Nyengos Gospel kama sijakosea.
Yeah.
Na ukasema kwamba umetoa wimbo wa pili umeshirikishwa, yani collab.
Yeah.
Ukasema kwamba pia umeposti kwenye akaunti ya mtu aliyekushirikisha.
Account. Yes.
Sasa kwa sasa hivi unatamani kufanya kazi zako binafsi, hizo kazi zako binafsi wakutafute kwenye channel ipi? Na kama ulivyotoka kwenye Free Voice, watu ambao walikuwa wanakufuatilia kupitia Free Voice, una uwezo ukawaambia kitu gani, na wanatamani kujua nini ambacho kimesababisha huu kutoka kwenye lebo ya Free Voice?
Ya, tuanze na jambo la kutoka kwenye kundi.
Yes. Yes.
Mimi niliona nimeshakuwa na uwezo wa kujitegemea.
Ndio.
Ya, ndio maana nikatoka kwenye Free Voice. Ya, na kuhusiana na jambo la kunitafuta, watafute tu Last Born, ya Last Born YouTube, Channel yangu ipo pale, wataniona ya.
Ya, tungetamani kujua wimbo ambao umeshirikishwa tayari video imeshatoka au bado ni umeachia audio?
Ya video ya Ikwasa bado haijatoka video, ila audio ndo nimeachia.
Okay.
Yes.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Shabani TV popote ulipo, nilikuwa na ndugu yangu anaitwa Last Born na kwamba yeye tayari ameshatoka kwenye lebo. Kwa hiyo ukitaka kumpata mtafute kwenye channel yake ambayo inaitwa Last Born, ila kwa sasa anajitegemea, na mtu akishajitegemea huwaga anafungua akaunti zake peke yake. Kwa hiyo amedai kwamba kuna ngoma zinakuja, zipo soon zinakuja. Kwa hiyo mtafute kwenye akaunti yake, ana akaunti YouTube, ana akaunti Instagram, Twitter, popote pale mtafute kwenye channel ambayo inaitwa Last Born, na ana ngoma yake ambayo inaitwa Ikwasa, ndio na ipo mtandaoni. Kwa hiyo kama bado hujafuatilia ngoma hiyo, ningekuomba ingia YouTube, andika Ikwasa by Last Born featuring Asende, utaipata ngoma yao mpya.
Asende.
Na ulikuwa nami Suleiman Salum kwenye mic na kwenye kamera yuko Cannibal the Boss.